Akina mama wanaojishughulisha na uuzaji wa chakula hasa vitafunwa na chai katika kituo cha daladala cha Makumbusho jijini Dar es Salaam wamelalamikia hatua inayofanywa na watu wanaodaiwa kuwafukuza katika eneo hilo ambalo wanalitumia kufanya biashara zao kibiashara kujipatia kipato. Baadhi ya wajasiriamali hao wamesema kwamba wanafanya biashara yao kwa mashaka, kwani muda wowote hufukuzwa, jambo linalosababisha kushindwa kupata kipato cha kuendesha maisha yao, kwani wanategemea kazi hiyo kusomesha watoto na kumudu gharama za maisha.
Kwa hata tukikaa kule ndani bado biashara hamna. Kwa hiyo kwetu sisi ni changamoto, na sisi tuna watoto tunasomesha, tuna wazazi tunawalea. Tunategemea hivi vitu kimbizane tupate riziki. Kwa hiyo upande mwingine serikali na sisi ingejaribu kutuangalia inatufanyaje. Kwa sababu tukisema tuende kule hamna tunachokipata, hatuuzi, biashara hamna.
Tunauza vitafuno kama tunakaa masaa 3 au 4, lakini wangetusaidia tungepata vitambulisho ili tuwe tunajulikana, kwa sababu hapa tunafukuzwa mara kwa mara, mara ondoka, mara fanya hivi. Kwa hiyo hapa tunaumia, watoto wanasoma, tunategemea kodi hapa hapa, mama mimi, baba mimi. Hatuna wanaume, si wengine wajane jamani. Mungu na tunaomba nani Samia atusaidie.